Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi wa nasta'in ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabiyil awwal wal akhirin ila yaumiddin, amma ba'd. Ama baada, wapenzi wangu katika masomo yangu, mimi ni Maalim Ribuka insha Allahu taala. Katika kisomo letu la leo tutaendeleza kufundisha miujiza ama maajabu siri ndani zake zilizo katika surati Yasin. Surati Yasin kama inavyozungumzwa, ilivyoelezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kila kitu kina moyo na moyo wa Qur'ani ni surati Yasini. Tumezungumza mengi katika darasa la kwanza katika somo la miujiza surati Yasin, lakini leo biiznillah taala nimewaleteni katika mwendelezo wa masomo yangu katika surati Yasin insha Allah taala tuweze kuweza kupata faida nyingi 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 sana. Naam, niwashukuru kwa wale tayari wamesha share video zangu mbalimbali, wamelike na kuambia ndugu zao mbalimbali mikoa tofauti tofauti waweze kufuatilia, kutazama ama kuungana na mimi katika Nadua Online TV ili tuhakikishe watu wanapata elimu iliyo sahihi insha Allah taala biiznillah. Kama wale ambao watabahatika kufanyia kazi, basi majibu bila shaka utayapata, kwa sababu ninakifundisha kitu ambacho nilichojaliwa ama ninachokijua, sicho kile ambacho nilichokuwa mimi mwenyewe nina shaka nacho. Naam, miujiza surati Yasini nitaanza leo kidogo na historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipindi wa makafiri wa Maka wale ambao walipomzuilia asiweze kutoka katika ile safari yake ya kuhamia Madina, basi kilichomsaidia kilichomtoa pale akiwa yupo hai akiwa na ana shida yoyote wala hakuweza kubughudhiwa wala kusumbuliwa na mtu wote ni hii surati Yasini, kwamba inaonesha katika historia kwamba kipindi ya mtume na anapohama, kipindi anapoenda Madina, basi nyumbani kwake watu walimzingira maadui ili wakihitaji wamdhuru, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alimwezesha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aweze kusoma surati Yasini, na alisoma aya 9 tu, watu wote wakalala, mtume akatoka na akaondoka mpaka alipokwenda kafika katika Jabal Hira, aliweza kujificha bila shida yeyote. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyomsaidia ni hii surati Yasini. Lakini sasa ukija kuangalia kama yeye aliweza kusoma aya 9, watu wakalala na hawakuweza kujua hadi mtume akatoka saa ngapi na ameondokaje, amebeba nini na vitu vingine. Wanakuja kuzinduka na mkuta tu Ali yeye ndo yuko ndani amelala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshatoka. Kwa hiyo siri ziko nyingi sana. Kama angesoma 100 zote aya zote 83, maana hawa watu wangeweza hata kufariki waghurika na vitu vingine inshallah. Lakini sasa tunapozungumza surati Yasini, jua tunazungumza kitu kikubwa, ni sura pana sana yenye miujiza mingi sana. Mimi ndani ya Nadua TV inshallah taala nitakufundisha kidogo kidogo. Sasa nianze na siri hapa. Kama unatembea ukahisi umezingirwa na wachawi ama umezingirwa na majambazi ama umezingirwa na watu wabaya, moyo wako ama nafsi yako ikawa ina hofu kabisa, basi itakukujuza ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa Nadua Online TV, isome surati Yasini mpaka aya ya 9. Kama kuna wachawi katika hilo eneo, ama umelala usiku ukashtuka kuona mauzauza, uelewelewi, mambo yamejichanganya changanya katika nyumbani kwenu au nini, basi soma surati Yasini kuanzia ya kwanza mpaka ya 9. Insha Allahu taala, amini usiamini, mambo yatakwenda kuwa mazuri sana na watakimbia na watapigana. Lakini vile vile surati Yasini ni bakola ya kuwachapia wanga, ni bakola ya kuwachapia wachawi na ni bakola ya kuwapiga watu ambao nani. Kwa mfano, kwa kuamka usiku kukuta nyumbani na mapaka inapigwa mikelele na vitu vingine, shida, matatizo, mabalaa yamewakuta na vitu vingine tofauti tofauti. Unataka sasa kusema sasa hapa sina, basi wewe toka nje ama pata auzu vizuri sana, kisha kaa chini, anza kusoma surati Yasini.
Kwa sauti ya kati na kati. Inakataliwa kusoma Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Kwa utakiwa usome sauti ile ya juu, soma tu Yasini wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzil al-azizir rahim. Kuna isoma hii surati Yasini kidogo kidogo, ukishaimaliza tu wewe anza kusoma surati Radi. Ukishamaliza tu kusoma surati Yasini, anza kusoma surati Radi. Amini usiamini, kama huo mtaani kwenu, nyumbani kwenu wamezingira wachawi, mmoja mmoja atapata bakora, atapigwa na ataadhibiwa kwa kadiri ya Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anataka. Na lazima nyumba yako, mtaani kwako, kote mji mzima watakuzungumzia na watakuheshimu, na hiyo nyumba hiyo ni marufuku kabisa tena kuja kuchezewa na hao wanga. Kwa hiyo ukajua kwamba hii sehemu basi wako hivi, piga surati Yasini yako moja tu, kisha piga surati Radi. Hii surati Radi sasa unaweza ukasoma tu labda mara mbili, hata mara tatu, mara tano, wewe mwenyewe tu, na hata ukisoma mara moja tu insha Allah Taala, weka nia yako afu uone kitakachokuwatokea au wanga ama wachawi. Kwa hiyo surati Yasini ni ina mambo mengi sana. Lakini kwa yule mwenye matatizo, mwenye maradhi, mwenye shida, mwenye dhiki, mwenye mabaraa, basi isome surati Yasini kwa utaratibu. Hebu swali la sunati haja kwanza. Ukisha swali sunati haja, kama ninavyozungumza sunati haja, ipende soma Ikhlas mara ya kwanza, mara ya pili utasoma surati Kafirun, lakini kila mmoja utasoma mara tatu tatu. Insha Allah Taala ukikaa piga astaghfirullah, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100, weka nia yako kwamba Mwenyezi Mungu nina shida, nina maradhi, nina kifungo, nina matatizo, nina hiki na kile na hichi na hiki na hiki na hiki. Haja yako mwenyewe ya kheri ambayo unaitaka, kisha isome surati Yasini mara 7. Ukishamaliza kusoma surati Yasini mara 7, soma surati Dukhani, surati Dukhani. Isome hii surati Dukhani, nina hakika ni sura ya 44. Isome surati Dukhani na yao mara moja. Isome surati Dukhani na yao mara moja. Kisha kumaliza hapo, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Omba shida jambo lako ambalo unataka kulikusudia, amini usiamini, utakuja kunikumbuka, utakuja kunishukuru sana sana. Lakini surati Yasini inatumika sana katika kutibu maradhi ya watu waliologwa uchizi, watu waliologwa uchizi. Kama unaona mtu amerogwa uchizi, basi kuna mipito kama mitatu. Mpito wa kwanza ambao ni rahisi sana, kuchukua maji yasomee surati Yasini mara moja, yaweke pembeni, kisha atakaa mbele yako yule mgonjwa, utamsomea surati Yasini mara tatu kama anavyosomewa ruqya. Ukishamsomea tu ile mara tatu, insha Allah Taala, basi wewe utampa yale maji yake yule mgonjwa, hawe anakuwa anakunywa kutwa mara tatu, na mengine mtamchanganyishia katika maji ya kuoga, au anaoga kwa muda wa siku 7. Insha Allah Taala maradhi yake ya kichawi, ule uchizi wa kichawi, sijui kichaa cha kurogwa na vitu vingine, insha Allah Taala Mwenyezi Mungu hatamtolea mtu huyo na mambo yatakwenda kuwa mazuri sana. Lakini surati Yasini vile vile una uwezo wa kuitumia kama uradi kwa wale wenye maradhi, wenye matatizo mbalimbali, wamedhihika, tabu ya riziki na vitu vingine. Waandishi mbalimbali wa vitabu wanasema isomwe surati Yasini kula yauma, kila siku asubuhi na jioni mara 7 7. Isome hiyo, ukiisoma Mwenyezi mara 7 7, basi insha Allah Taala Mwenyezi Mungu atakufungulia mambo mengi sana, atakuzidishia riziki nyingi sana, na atakupa mambo mengi sana insha Allah Taala kwa yale ambayo wewe utakuwa unamhitajia Allah Subhanahu wa Taala akufanyie. La shaka fihi hadha almujarrabu jidda, hakuna shaka hapa ndani yake, na imejaribiwa na watu wengi zaidi na majibu wameyapata mazuri tena yenye kupendeza na yenye kushukuriwa na kila mmoja. Naam, usisahau kama bado hujasubscribe Nadua Online TV, mimi ni mwalimu wako Libuka, na usikose vitabu vyangu mbalimbali katika kwenda kwa mtoro pale, ama umeujiza surati Yasin, mimi ni muujiza surati Inna Anzalnao, insha Allah Taala iko ndani ya online, popote unaweza ukakipata kitabu hichi bila shaka yeyote. Lakini katika miujiza mingine suratul Kananiu, mayuridu iqdahu kulla hajati, mwenye kuhitaji kukidhiwa haja yeyote ya lile. Na hii imepigwa na mashehe wengi na walimu wengi na watu wengi duniani na mambo mengi sana, na hii hadi Mtume mwenyewe ameizungumza, hawezi kusoma mmoja wenu surati Yasini mara 41 ila Allah subhanahu wa ta'ala hatamkizia chochote akiombacho. Kun fayakun, chochote akiombacho ni kun fayakuni. Wapenzi wangu watazamaji wa Nadua TV, sina masiala katika vitu ambavyo ninavyofundisha. Ukihitaji kukidhiwa haja yako yeyote, ukihitaji kukidhiwa haja yako yeyote, ukihitaji kukidhiwa sasa haja yako yoyote, isomwe surati Yasini katika kikao kimoja mara 41. Kisha muombeni Allah subhanahu wa ta'ala akupeni haja yenu. Hii unaweza kusoma ukiwa peke yako kama unajiweza, mkiwa wawili mnaweza mkagawana, mkiwa watatu mnaweza mkagawana, mkiwa wanne mnaweza mkagawana na vitu vingine, lakini isome surati Yasini mara 41. Mkimaliza, kama unaweza kusoma sura Tushafi ile Allahu nani ile nani Allahu ya Allahu ya Allah ya marja alqasid ya khawsahu bismillahi wa bihi badina walau abdan khayla shaqina ya habadha rabbahu wa badina wa habadha Muhammadun hadina lahu ma kunna wala bakina inna da'awna kastajib amina. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasid ya khawsahu. Hii utaisoma yote insha Allah taala mara moja. Hii dua hii ya Suratu Shafi ni dua mzuri sana ya maulama wakubwa sana na inatumika kama ngazi ya kuisukuma sana dua zetu. Kunapofanya dua na watu wengi tunabidi tusome kwa sababu tunasema pale inna da'una kastajibu amina. Sisi hakika yako Allah subhanahu wa ta'ala tunakuomba na tujibie, tunakuomba kwako tujibie dua yetu, amina. Kwa hiyo ngoma mmeomba watu wengi, inapendeza sana wa Suratu Shafi kuitumia kwa ajili ya kuisukuma dua yetu. Kama vile watu wa kirohania tunatakiwa sana tunapofanya mambo yetu tusome barahati kama kuisukuma marohani wetu wafanye ile kazi kwa uharaka. Na sisi na watu wa twarika au watu wa kadiria wanahitajika sana wasome hii dua kwa ajili ya kusukuma dua yao insha Allah taala. Amin ya rabbil alamin. Mpenzi mtazamaji wangu wa Nadua Online TV, tukutane tena katika nafasi ya tatu. Tutakuja kujua jinsi gani ya kuhamisha mtu, kuvunja kesi, kufanya mambo mengine, mtu ana matatizo, ana madeni na vitu vingine ambapo tofauti tofauti insha Allah taala tutakuja kufundishana. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mimi wako ni Mwalimu Ibuka na hii ni Nadua Online TV. Ushauri wangu ndugu zangu, tusikose kujiunga katika group langu la WhatsApp na wangu walimu wenzangu tofauti tofauti, tufundisheni watu elimu ya kweli ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aende kutulipa. Kwa sababu nini? Ya ayyuhalladhina amanu waqulu qawlan sadida. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasaa, kama wewe umeamini, sema kinachotoka katika ulimi wako kiwe ni cha kweli. Yuslihkum ahmalakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allah wa rasulahu qad faza fawzan adhima. Atakayefanya katika kauli zake anatoa za kweli, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutengenezea mambo yako, atakusamehe madhambi yako. Lakini vile vile ukiwa na tabia hii, wewe utakuwa unamtii Mwenyezi Mungu na utamfuata mtume, kwa sababu mtume hakuwa anazungumza vitu hali ya kuwa hana. Kwa hiyo kama wewe Muislamu, na tuliambiwa sisi wama atakum rasulu faakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, wale ambayo amewaleteni mtume yafuateni, atawakatazeni yaache. Miongoni mwa vitu ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakataza sana uongo, akataza sana kitu kukizungumza haukifahamu. Niwaambieni ndugu zangu wa Nadua Online TV, bado sana sana elimu ni nyingi nyingi, tutakuja kuchambuliana, tutakuja kufafanuliana insha Allahu Taala. Mwenyezi Mungu anitengenezee mimi mambo yangu na nyinyi akutaka kutengenezeni, lakini anisamee mimi madhambi zangu na nyinyi kwa akusameeni insha Allahu Taala. Atujalie miongoni mwa wale faudhin fauzan adhima, amin ya rabbil alamin. Asalamu alaykum.